Dominic. Dominic, listen. Nisikilize vizuri. Sikuja hapa kuomba nafasi. Wewe ndio umeniomba mimi nije kukalia hichi kiti, unajua.
Huyu Brina ni mshenzi, ni mjoka mkubwa huyu. Nilijua tu hawezi kumruhusu Dominic.
Drama gani tena hizo shoga yangu humu ndani tunaleteana?
Drama? Hakuna cha drama hapa.
Dominic. Dominic, usije kama umempa mimba ndugu yako.
Mama, unasema nini?
Between the hearts, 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 between the hearts.
Dominic kashafondwa amechotwa na mapenzi. Dominic, Brina, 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 nina yeye.
Dominic.
Yes baby.
Mimi nina hisia mbaya. Nahisi kuna jambo kwa hao walioenda hospitali.
Unahisi nini?
Nahisi tu kutakuwa na kitu kibaya. Kwa sababu mama hajakupigia simu, Sonia hajakutumia message na drama ziko hivyo. Lazima angekupa taarifa yoyote. Nahisi kuna tatizo. Lazima kuwe na shida.
Unahisi labda lile jambo lilikuwa serious?
Samahani bosi. Je, alikuwa na shida na wewe?
Jay, usiku huu?
Ndio.
Kafanya nini Jay usiku huu?
Aliniambia ni jambo la usalama. Anahitaji kushirikisha.
Usalama wa nini Dominic?
Sikumuelewa vizuri, lakini aliniambia tu ni jambo la usalama kidogo.
Sawa, mwambie nakuja sasa hivi.
Sawa bosi.
Ni Jay tu. Hamna tatizo.
Usiku wa leo uishe tu kwa kweli. Na uishe salama.
Usiwaze. Kila kitu kitakuwa sawa. Kuna nini Jay?
Bosi, nilijua utachelewa tu.
Hem, nyosha moja kwa moja. Kuna issue gani imetokea?
Kuna watu wamekuwa wakizunguka zunguka nje, ila siwezi kusema ni kina nani, lakini macho yangu hayajapenda kabisa.
Hao watu wameanza kuwasikia lini?
Tangu jioni. Mara ya kwanza nikadhani labda ni bahati mbaya, lakini mara ya tatu Na nikaona kuna kitu, kuna hali sio ya kawaida kidogo.
Umechukua hatua gani?
Hatua anayotaka kuchukua naona kama inahitaji motisha kidogo.
Motisha? Motisha gani?
Si unajua kazi zetu za ulinzi hizi zinahitaji tagi kidogo. Sasa nisipowapa chochote kitu wenzangu watanisaliti.
Je, uko sawa kweli wewe?
Mimi nipo sawa tajiri. Nipo sawa, ila naona kama mfuko wangu ndo uko mahututi kidogo.
Sasa kama ingekuwa issue ya pesa, ungenyoka moja kwa moja na sio kunitia taharuki mzee. Ha?
Nilitaka nikwambie bosi, ila naona kama ulinzi wa leo unahitaji mafuta kidogo.
Shilingi ngapi unataka?
Sio pesa nyingi, ila hata nikipata zote sio mbaya. Unajua hapa nyumbani bwana bosi wangu.
Sawa, sikia. Nisubiri hapa. Nakuja sio muda mrefu.
Sawa bosi wangu. Yaani leo hata mbwa akitaka kupita getini lazima aoneshe passport kwanza.
Zum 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 zum, kusheli mota jimape, kusheli mutima jimape, umutima ibamba, onana. Zum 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 zum, kusheli mota jimape, kusheli mutima jimape, umutima ibamba.
Anabella.
Kaka Dominic,
Leo umebadilika sana ujue. Sio kawaida.
leo nimeamua kutoka nje ya boksi.
Hapana. Hii sio kidogo ujue.
Sawa basi.
Kwa kweli sijawahi kuona umependeza hivi. Kumbe sare zenu zinaweza zikamfanya mtu asionekane tukakosa wachumba hapa.
Asante sana kaka Dominic. Labda kwa sababu nimejiona.
Umejiona? Umejionaje?
Unajua siku zote huwa tupo nyuma ya mavazi ya sare. Kwa hiyo na mimi leo nikaamua kujiona kwamba mimi ni nani.
Kwa kweli sare zenu za kazi zinawaficha vitu vingi sana. Na mimi nadhani kitu kimoja, tutaangalia tu utaratibu mpya wa nyie mwanze hata kuvaa nguo za kawaida.
Lakini sio kama wengine ni warembo kama mimi.
Anabella.
Dominic. Naomba tuzungumze pembeni kidogo.
Sasa hivi?
Ndiyo, sasa hivi dakika chache tu then utaondoka.
Sawa.
Dominic, Kuna mambo ukiyasema ndani kuta zinasikia. Huku nje ni salama zaidi.
Mimi nilitoka kwa ajili ya Jay. Sikujua kama una ratiba leo.
Ratiba zinaweza zikaingiliana kutokana na sababu.
Na sababu yenyewe ni wewe.
Dominic, unakumbuka tulipanga nini leo?
Anabella, nilizani tulisema kwamba tutapanga siku.
Basi mimi nilielewa ni leo.
Hapana. Nilisema tutatafuta siku ili tutoke.
Basi itakuwa nilielewa vibaya.
Pole sana kwa hilo.
Yaani siku nzima nimepanga kwa ajili yako. Yaani unavyoniona hii makeup, nguo yangu nimenunua kwa ajili yako. Nivae kwa ajili yako. Sasa unavyoniambia leo tena haiwezekani. Kwa sikuelewi.
Anabella.
Naomba usinivunje moyo tafadhali. Hata kama umepanga siku nyingine, lakini tutoke hata kwa sekunde chache tu please.
Dominic! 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 Dominic!
Hii imeahirishwa tu. Haiishi mpaka iishe.
Ameniambia anakuja kuzungumza na wewe. Yuko wapi?
Madam Brina atakuwa bado anazunguka huko.
Anazunguka wapi? Changamka, anazunguka wapi?
Nipo hapa mpenzi wangu.
Mimi nilijua labda kuna kitu kimetokea.
Hakuna. Ni basi tu nilikuwa naangalia usalama wa nyumba huko, nazunguka zunguka. Maana je, aliniambia mchana kuna mtu aliingia ambaye kama hamuelewelewi hivi, kwa hiyo nilikuwa nafanya usalama tu.
Ndio madam. Bosi wangu anajali sana ulinzi humu ndani.
Lakini sio jukumu lako. You need to be careful. Na umeajiri mtu ambaye hana akili, yani chizi, hajielewi.
Don't worry baby.
Twende ndani tukapumzike.
Sitaki uzunguke zunguke.
Lakini mama, bado siko sawa.
Hali yako inaruhusu kusema ukweli. Tuko wawili hapa. Lako langu, langu lako. Haya. Niambie ukweli, hii mimba ni ya nani?
Sijui kama utanielewa mama.
Nina, look at me.
Mama tafadhali.
Usiniite mama kabla hujasema ukweli.
Ni kweli. Hii mimba ni ya Dominic. Naomba unisamehe mamangu.
Mwenda wazimu mkubwa wewe. Uliwezaje kulala naye? Uliwezaje Nina, eh?
Sikupanga itokee makusudi. Wakati nimelala naye ilitokea bahati mbaya tu. Na nilikuwa katika mpango wetu.
Bahati mbaya my foot. Hata kama ulikuwa kazini, ndio umtanulie hiyo miguu yako.
Naomba unisamehe mama.
Hivi unajua watu watanichukuliaje? Unajua jamii ya watu wetu wataichukuliaje ili? Nina, wewe ni mwanangu wa damu.
Najua hilo mama.
Hivi unajua kama hili likijulikana, yaani ndugu na jamii yote watajua umezaa na kaka yako.
Lakini si kakaangu wa damu mama.
Machoni kwa watu wanajua Dominic ni mwanangu wa kumzaa, na hata yeye Dominic anajua mimi ni mama yake mzazi, na hata ndugu zako wanajua wewe na Dominic ni ndugu.
Ukweli ukijulikana hakuna kitakachoharibika mama.
Hapana, hili haliwezi kubadilisha chochote. Hakuna namna. Hii mimba lazima utoe.
Hapana. Hapana mama, siwezi kufanya hivyo.
Labda kama una mamako mwingine, ala sivyo useme kwamba hii mimba ilikuwa ni moja ya njama zako, eh?
Mama, huyu mtoto ni damu ya Dominic, eh? Na huyu ndio mlisi halali wa Dominic.
Nilijua tu dhambi ya usaliti haiwezi kukutoka kamwe. Baradhuri mkubwa wewe.
Sikufanya makusudi mama, niamini. Lakini kama limeshatokea hili, huyu mtoto ndo atakuwa faida kwetu.
Unamaanisha nini?
Mpango wetu mkuu ukifeli, huyu mtoto ndo atakuwa backup yetu. Yaani namaanisha kwamba hii ndio kadi yetu ya mwisho. Tukifeli hii hatutakuwa na njia nyingine yoyote.
Kama ni hivyo, Dominic hataki kujua hili.
Ndiyo mama. Huyu mtoto nakuahidi atazaliwa kimya kimya.
Jay, sasa sikiliza. Mimi hapa ndani natoka, sawa? Siwezi kulala hivi. Yaani mtoto wa kike nilivyopendeza hivi, makeup imesimama nilale humu ndani? Ah, hapana Jay, siwezi.
Usiku unaenda wapi wewe?
He, hilo sina swali la kuuliza. Naenda huko Jay.
Atoki mtu hapo. Nobody in, nobody out.
Ushaanza mambo yako ya masiala. Hapa masiala hamna Jay. Umenielewa? Mimi nimekwambia natoka. Chochote nitakachokipata huko nitakuja kukupa. Nielewe rafiki yangu, wewe mtu wangu sana. Bye baadaye.